Watu wa Vladivostok wameshuhudia gwaride la kila mwaka linaloashiria ushindi wa Urusi wa mwaka 1945 dhidi ya Ujerumani ya Nazi. Gwaride la mwaka huu linalenga kuhalalisha vita vya Urusi nchini Ukraine ambavyo vimechukua muda mrefu na kugharimu maisha ya watu zaidi inavyotarajiwa katika mji wa Moscow. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema vikosi vya Urusi nchini Ukraine vinailinda nchi hiyo kutokana na tishio lisilokubalika. Putin ameyasema hayo leo wakati alipokuwa akifungua gwaride la kila mwaka la ushindi dhidi ya Ujerumani ya Nazi katika vita vya pili vya dunia. Putin aliwaambia maelfu ya wanajeshi waliokusanyika katika uwanja wa Red Square wa Moscow kwamba vikosi vya Urusi nchini Ukraine vinaendelea na vita dhidi ya Unazi, lakini ni muhimu kufanya kila kitu ili hofu ya vita vya kimataifa isitokee tena.
Вы сражаетесь за наших людей на Донбассе.
Siku hizi unapigania watoto wetu huko Donbas kwa usalama wa nchi yetu ya Urusi. Licha ya kutokubaliana kimataifa, Urusi daima imekuwa ikitetea kuundwa kwa mfumo wa usalama sawa na usiogawanyika ambao ni muhimu kwa jumuiya nzima ya kimataifa.
Системы, которая
Nchi za NATO hazikutaka kutusikia. Ina maana kwamba walikuwa na mipango tofauti kabisa. Tishio lisilokubalika kabisa kwa usalama wetu liliundwa kwa utaratibu.
намеренно создавалась абсолютно.
Zaidi ya hayo, moja kwa moja kwenye mipaka yetu. Kila kitu kilipendekeza kwamba mgongano na wanazi mamboleo wapenda utaifa ambao Marekani na marafiki zao wadogo walihusika hautaepukika.
Wakati Putin akisema hayo, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema Ukraine haitaruhusu Urusi kupata ushindi katika vita vya pili vya dunia, na si Urusi tu bali yeyote yule.
Ми пишаємось нашими предками.
Leo tunasherehekea siku ya ushindi dhidi ya Nazi na tutampa mtu yeyote kipande cha historia yetu. Tunajivunia wazee wetu ambao pamoja na mataifa mengine katika muungano wa kumpinga Hitler walishinda Nazi, na hatutaruhusu mtu yeyote kuchukua nafasi ya ushindi huu. Hatutakubali kutwaliwa.
Zelensky aliorodhesha miji na majiji kadhaa ya Ukraine ambayo kwa sasa yanadhibitiwa na vikosi vya uvamizi vya Urusi, akisema kwamba wa Ukraine wakati wa vita vya pili vya dunia waliwatimua wanajeshi wa Ujerumani ya Nazi kutoka katika maeneo yao. Ukraine na Urusi zimefananisha vitendo vya jeshi la upande mwingine na vile vya Ujerumani ya Nazi ambayo kushindwa kwao na Umoja wa Kisovieti mnamo mwaka 1945 kunaadhimishwa katika nchi za zamani za Sovieti kila inapofika Mei 9. Asia Gamba, Mwanzo TV.